Hilda ni supplier, anatokea Bevco Distributor. Sisi ni supplier, tumekusanyika hapa kudai haki zetu. Hawa watu tulikuwa tunawahudumia na wao walikuwa wananunua bidhaa zetu, lakini kilichotokea wametoa notice tangu tarehe 14 kwamba wao wana marekebisho, wanarekebisha alafu wataendelea na biashara, lakini baadaye wakatoa notice ya kwamba wao biashara wamestop, hawatuambii malipo yetu tunapata lini, hawajatoa utaratibu kwamba wanafanya stock taking sawa, wanafanya hiyo stock taking wakiwa peke yao. Sisi supplier hatujaitwa wala hatujalikwa kwenye hilo. Tunakuja hapa tunakuta wana maboksi yao, wanapaki product zetu, wanasema wanaenda kumuuzia mtu mwingine. Huyo mtu mwingine wanamuuzia kwa makubaliano yapi? Sisi supplier hatujafikia nao makubaliano na hatujui tunapataje haki yetu. Tulipeana mkataba wa kulipa 30 days, lakini 30 days zimepita, tuna miezi mitatu tunadai hapa minne. Unapewa cheki, unaenda benki ina bounce, unafika ofisini bosi haelewi.
Mimi naitwa Halima Abdalla Maganga, natokea kampuni ya Brand Distributors. Tuko hapa SmartBuy au Smart Venture. Sisi ni supplier ambao tunaleta bidhaa zetu hapa mbalimbali. Mboga mboga na vyakula na sumu, yani vile ambavyo sivyo vyakula. Kila mmoja analeta, kuna stationery pia. Kila mtu analeta, maana ya supermarket maana yake bidhaa zote zinakuwepo. Lakini mabwana hawa tumeanza nao biashara vizuri tu, lakini kukaanza kudelay kama miaka miwili huko nyuma, wakaanza kamtindo cheki zina bounce, tunavumilia. Payment ni siku 30 terms, tunakubaliana ni siku 30 au 14 days au 45 days. Lakini inazidi zaidi ya hiyo. Na hata hiyo cheki ukichukua, ukipeleka benki ina bounce. Mnaanza tena kupigizana kelele, ndio wanakulipa kesho au wanakupa cheki nyingine. Sawa, hilo lote tumelivumilia kwa sababu hali ni ngumu ya maisha na tuna njaa, tunaendelea kufanya nao biashara hivyo hivyo kidogo kidogo. Tarehe mwezi wa pili tukaja tu hapo ubaoni tukakuta kumebandikwa notice kwenye ukuta wao kwamba kwanza siku ya kwanza kumeambiwa kuna shoti ya umeme. Wamekata umeme, sio wanarekebisha umeme, kuna shida. Watafunga kwa siku moja. Tukavumilia. Siku iliyofuata tukawatuma merchandise ambao ni wale wanaokuja kutusaidia, wasaidizi wetu. Walivyofika wakakuta kuna notice imeandikwa kwamba kuna tatizo la management sijui watu wote mpaka kuanzia kama 7 days working days. Tukanyamaza. Sasa kukaendelea kuwa kimya, ni mwezi wa pili huo. Tumekuja huu wa tatu hamna chochote. Ukimpigia simu mhasibu ambaye ni Justin, hana anachokwambia. Anakwambia fuatilia tu pale, mpigie simu, kuna mtu anaitwa Sara, ambaye sisi huyo Sara hatumjui, maana hatujawahi kufanya naye biashara. Director ni Rajabu na mdogo wake wa kike anaitwa Alda. Purchasing manager ni Arnold na accountant alikuwa ni Justin. Hao ndio watu tulikuwa tunafanya nao biashara, maana ndio wanakupa order. Lakini hao wote waliotuambia tuwasiliane nao ni stranger, na ukiwapigia simu hawajibu wala hawapokei, hawajibu email, hawapokei simu wala hawakujibu chochote. Tukaona tujikusanye kama supply, jamani kuna nini? Kila mtu analia. Tukakubaliana kama Mungu tu alitusaidia, tukasema hebu leo Jumatatu twendeni pale eneo la tukio. Yalam yalam, tumefika hapa. Tulichokikuta kaka, kwa kweli kinasikitisha, tunatamani kulia. Tumekuta kumeletwa maboksi, wako ndani wanatuambia wanafanya stock, lakini zile bidhaa zetu zinawekwa kwenye maboksi mchanganyiko. Yaani chumvi, sukari, vyote vinachanganywa. Sasa unamuuliza mtu kama unafanya stoku, kwa nini uchanganye hiyo mizigo yote? Kwa sababu mimi na mzigo wangu, mwingine ana mzigo wake, mwingine ana mzigo wake. Kama ni stoku huwa tunaitana. Bwana, mimi nina tatizo kwamba kuna shida imetokea, kwa hiyo siwezi kuendelea na biashara, lakini tunaangalia sasa pale kwamba nichukue mzigo wangu uliobakia ambao uko kwenye hali nzuri, alafu utanilipa nusu. Lakini tukasikia kwamba katujibu yeye Alda, huo mzigo unaenda kuuzwa, kuna mtu anaununua third party, anaununua, alafu tulipwe sisi. Kwa kweli hicho kaka, sisi kitu hatuwezi kukubaliana nacho, kwa sababu huyo third party hatumjui. Mimi nadai zaidi ya milioni kadhaa, mwingine anadai zaidi ya mamilioni, kuna watu wanadai hela nyingi sana, wengine ndogo. Lakini hakuna taarifa yoyote. Tunafanyaje? Ndio tukaanza kuvutana, akasemaje, siwezi kuongea mpaka mwanasheria wangu aje. Mwanasheria kaya, tumevumilia, tukaendelea kukusanyana, jamani njoeni, njoeni, tunaitana hivyo hivyo, jamani njoeni, njoeni, watu wanakimbia wanakuja. Kufika mpaka hapa, toka saa 6 tuko hapa. Na yeye huko ndani anaendelea kupaki vitu vyake. Sasa kwa nini apaki vile vitu? Hatuna taarifa yoyote, ndio kinachotuuma sisi hapa. Kwa hiyo tunataka tuambiwe mwafaka wa pesa zetu, mwafaka wa mizigo yetu iliyopo, kwa sababu kuna mali zingine ambazo zipo. Mwingine ka supply siku, yani kama wiki moja tu duka linafungwa. Ina maana ule mzigo wake bado uko vile vile shelf. Sasa yule bado unaweza ukamrudishia mzigo wake ili akaokoa nusu hasara. Lakini sio kama hivi. Sasa hapa tunadharaulika. Maana yake ukitaka kumuuliza huyu anakujibu hivi, ukimuuliza huyu anakujibu hivi, lakini wanaendelea kupaki mizigo yao. Kwa hiyo sisi tunachokitaka sisi tunaomba mtusaidie na serikali tusaidie. Tunataka pesa zetu, tunataka mizigo yetu iliyokuwa katika hali nzuri. Hapa sasa hivi hatuwezi kuchukua idea yoyote kwa sababu wanatuambia kwamba watafunga alafu watatutumia barua tuje.
Kama waliojoa wangekuwa waungwana toka mwanzo, walipaswa watupe hizo taarifa kwamba jamani, tuna tatizo moja mbili tatu, tunafunga duka letu, tungekuja. Lakini hapo ukimuuliza kila mtu hamna alopewa taarifa. Yani tunafanya kushtuana sasa hivi, jamaa kimbia ukuchukua pikipiki njoo, ndio watu wanakuja wote hawa. Sina nachokudanganya kaka, na cheki zina bounce na ushahidi tunao. Yani cheki kwa mfano mimi mpaka nimerudishiwa, nimeambiwa nimrudishie mteja wangu. Benki wanakurudishia cheki umrudishie mteja kaka. Naifanyaje? Mimi nafanya kazi kwa Wahindi. Ina maana hili deni mwisho wa siku litakuwa la kwangu kaka. Na hayo alishatokea, najifunza uchumi. Mamilioni ya pesa yamekufa pale. Nakumatt mamilioni ya pesa yamekufa pale. Story ni hizi hizi. Subirini tutawalipa, tutawaambiaje kilipanda kikashuka. Sasa biashara yenyewe ilivyokuwa ngumu kaka hii Tanzania. Nafanya nini mimi?
Naitwa Emmanuel Urasa, ni director wa Kilanda Company. Sisi ni supplier, tunafanya supplying kwenye various supermarkets. Tumekuwa tukifanya biashara na Smart Ventures kwa muda, lakini recently toka mwezi wa pili tulipewa notice kwamba wanafunga biashara kwa muda, wakati wakisubiria management ikae kwa ajili ya kuangalia matatizo yaliyotokea kati yao na mmiliki wa jengo. Lakini eventually tumepata taarifa kwamba tuliambiwa kuna watu ambao tutaendelea kupewa update nini kinaendelea, tukaombwa tutume statement za pending invoice ambazo tunawadai. Tumejaribu kufanya hivyo, lakini hakuna feedback ambayo yote tunapewa. Sasa leo bahati nzuri, kwa sababu tuna ushirikiano baadhi ya supplier, tumepeana taarifa kwamba imeonekana kwamba supermarket leo imefunguliwa, lakini wanakusanya mizigo ambayo sisi kiutaratibu hatujakubaliana nayo, kwa sababu hawajatupa notice kwamba wanapeleka wapi na malipo yetu yanakuwaje. Kwa hiyo tuko hapa kwa kipindi hiki tunataka kupata picha halisi kuhusu malipo yetu. Kikubwa tunachohitaji ni malipo, kwa sababu mizigo mingi imeshakaa humo ndani, mingine tumesupply Novemba, nyingine Oktoba. Kwa hiyo tunaweza tukakuta hata baadhi ya items zimeshakuwa expired. Mimi akinirudishia mzigo ambao uko expired na upeleka wapi? Tunahitaji malipo. Tumefika hapa, hatuhitaji kufanya vurugu, tunataka tupate mwafaka kati yao na sisi, nini kinaendelea na lini tunapata payment zetu, na iwe in writing. Kama ni wanasheria wao wako hapa, watupe kwa maandishi kwamba hii wamejicommit, ni lini tunapata malipo yetu, na kila supplier ajue ni anatoka hapa anarudi ofisini akiwa na jibu ambalo linaeleweka.
Supplier hapa SmartBuy hii. Tumekuwa tukisupply, tukifanya nao biashara kwa muda mrefu, ila kwa kipindi hichi kifupi kumetokea na sintofahamu ambayo kwa kweli sisi inatupa uncertainty kubwa kutokana na experience kama masupplier tulizokuwa tumeziona zamani. Hawa watu tuliwapa mizigo on terms of credit basis on 30 days. Zamani walikuwa wanalipa before ikaa check-in kubounce na nini, lakini wanasoti, tunakorofishana kidogo, wanasoti wanalipa, lakini tarehe 14 tulikuja hapa. Actually nilipigiwa simu tarehe usiku wa tarehe 13 nikiwaambia kwamba SmartBuy inafungwa. Nikauliza kwa sababu nilipigiwa simu na one of the employees hapa, nikauliza sasa, kama mlikuwa mnajua mnafunga, nyinyi mliniitisha oda siku 14 before, tarehe 31 tulisupply mizigo, siku 14 before mliniitisha oda na nikafanya delivery. In hiyo lapse ya muda hamkuwa mja communicate kwamba mtafunga supermarket. Sasa leo kama coincidence tulifika hapa asubuhi saa 1 tukakutana na dada mmoja ambaye tulikuwa tunawasiliana naye anaitwa Sara. Sara tulikuwa tunamtumia kwa sababu mimi nilikuwa nimeshafika kwenye point kwamba nikatafute mwanasheria atuandikie demand note, tuwa save demand note yao 7 days watulipe. Wakishindwa kucomply tutafuata mambo mengine ya kisheria. Tumefika hapa tumekuta mizigo inapakiwa kwenye maboksi, yani maboksi, yani sasa ni kama si wanasema wanafanya stock, lakini ni stock ambayo haieleweki. Maana bro, mtu anaijua stock inatakiwa ifanyike vipi. Stock ni kwamba unahesabu, una record, unahesabu, una record, lakini hii ya kwao ni stock, unahesabu, unapaki, unahesabu, unapaki, unachukua unaweka.
Na sio kuhesabu, ni kuchukua kuweka kwenye box.
Actually tumeshindwa kuelewa kwamba ni stock gani, maana hata sisi tunafanya kazi kwenye makampuni tunafanya stock monthly basis. Kuna watu wanafanya stock kila siku, kuna wanafanya stock weekly, kuna ambao wanafanya monthly. Hatujai kuona stock ya design hii. Hii ni content, hii ni kitu kidogo sana. Sisi tunashusha container hata sita kwa mwezi.
Kwa hesabu yani ni siku moja siku mbili. Lakini hapa tumekuwa tumekishangaa, wanatuambia in a week wanafanya stock, wanafanya stock, lakini ile leo imekuwa kama coincidence tu, tumefika tumekuta watu wanapaki. Sasa sisi tunapata uncertainty kubwa kutokana na mazingira yaliyotokea nyuma. Wanasema wana conflict, kuna mtafaruku kati ya wao na landlord wao. Tunapata uncertainty in case kwa situation iliyotokea leo wakalipwa, wakalipa huyo landlord wao, wakafanya wakasolve, wakachukua mizigo yao wakadisappear, tutalipwa vipi? Tumejaribu kutafuta mwafaka kwenye vyombo vingine vya dola. Kwa kweli tuseme tuko disappointed now, kwa sababu tuliwaita watu guide sisi kulinda mali zetu, lakini wao wanatuambia hawaoni jinai, hawaoni jinsi wao wanaweza kuingilia hili swala.